Lakini je, sunna ilifanyiwa tadwin, ilijumuishwa baada ya miaka 183 kuja Imam Bukhari, ama kabla ya hapo ilifanywa tadwin? Je, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikusanywa, kuliandikwa sunna? Naam, kuliandikwa.
Ndio.
Kirudi katika Tirmidhi, Sunan ya Imam Tirmidhi, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na bwana anaitwa Abu Shah. Yule bwana anakuja kwa Mtume ambaye, Rasulullah, tunakuja kwako, tunapata kusikia mafunzo, lakini tunataka tukitoka hapa tuwapelekee watu wetu.
Ndio.
Ya Rasulullah, naomba mafunzo haya mimi nikusanyiwe.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia masahaba zake, uktubu li Abi Shah, muandikieni Abu Shah. Sasa Mtume sasa atoa amri yaswa, muandikieni, na anaandikiwa. Kwa hivyo aliandikiwa Abu Shah. Ukirudi katika tarehe ukisoma Abdullah ibn Amr ibn al-As tumetaja kuwa alikuwa akiandika kile anachokitamka Mtume sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa na sahifa yake ambayo kwamba ilikuwa inajulikana kama As-Sadiqa, sahifa ambayo kwamba ilikusanya hadithi 134 na zote baadaye ziliingia katika sahihi ya Imam al-Bukhari.
Ndio, ndio. Naam.
Kwa hivyo alikuwa akiandika, na hata Saidina Abu Huraira alikuwa akisema Abdullah ibn Umar alikuwa na hadithi nyingi kwa sababu yeye alikuwa akiandika, mimi siandiki. Abdullah ibn Amr afwan, yeye alikuwa akiandika, mimi siandiki. Sasa alikuwa anaandika na Mtume Abdullah ibn Amr ibn al-As alikuwa akiandika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia uktub, andika.
Abdullah ibn Amr.
Sasa kule anasema uktubu li Abi Shah, mwandikieni Abu Shah. Huku anamwambia Abdullah ibn Amr uktub, andika.
Ndio, ndio.
Mtume mwenyewe anaamrisha. Kwa hivyo kunaandikwa, inakusanywa sunna wakati Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam yuko hai, na si yeye peke yake alikuwa na sahifa. Saidina Abubakar alikuwa na sahifa kuhusu faraidh, elimu ya mirathi.
Ndio.
Saidina Ali alikuwa na sahifa kuhusu diyat, kuhusu dia, dia ya kuua, dia mbalimbali.
Naam.
Wameandika wengi. Katika walioandika sunna kama walivyotaja maulama ni Sayyiduna Usaid ibn Hudair al-Ansari. Katika walioandika sunna ni Sayyidina Zaid ibn Arqam. Katika walioandika sunna ni Sayyiduna Jabir ibn Samura. Katika walioandika sunna Sayyidina Abdullah ibn Abi Aufa na wengine katika sahaba Rasulullah. Hao wote ni masahaba.
Ndio.
Hao wote wameandika sunna katika zama za mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Na baada ya zama zao, wakati wa tabiina, sio baada ya miaka 183, wakati wa tabiina Al-Hasan al-Basri aliandika sunna. Katika walioandika sunna ni Said ibn Jubair. Said ibn Jubair asema mimi nilikuwa nikiandika kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Nikijaza karatasi, asema nageuza viatu vyangu naandika. Asema niko tayari nirudi miguu chuma, lakini almuhimu niandike.
Subhanallah.
Asema vikijana andika kwenye mkono. Kwa hivyo walikuwa wakiandika.
Kipoyo.
Sayyiduna al-Hasan akiandika, Said ibn Jubair, Az-Zuhri katika mabwana wakubwa ambao kwamba walichukua lakabi ya Amirul Mu'minina fil hadith mwanzo mwanzo, Ibn Shihab Az-Zuhri alikuwa akiandika.
Naam. Naam.
Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz alimwamrisha Ibn Hazm kuandika, na yeye ni moja katika al-Khulafa ar-Rashidun, al-Khalifa as-Sadis kama walivyotaja maulama.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo waliandika. Baada yao wakaja aima wakaandika. Tuna Muwatta ya Imam Malik kabla kuja Bukhari.
Naam.
Muwatta Imam Malik, Imam Malik aliandika Muwatta ikapokewa na watu 40, akiwemo mmoja ni al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, ikiweko riwaya katika zilizotufikia sisi na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Waliandika aima wakatunga wakatunga, ndo kuja kufika wakati wa al-Imam al-Bukhari. Kwa hivyo sio Bukhari ndo alioanza kutunga, wametunga wengi. Ndo pale tukisema as-Sadiqa, ile sahifa ya Abdullah ibn Amr, hadithi 133 ama 34 zilikuwa pale, zote baadaye zikaingia katika Bukhari. Kwa hivyo Bukhari ilikuwa ni silsila ya zile zile ambazo kwamba ziliandikwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama.
Alayhi salatu wassalam.
Wakachukua kutoka kwa al-Imam al-Bukhari mabwana wakubwa watano akiwemo al-Imam al-Farabri, na akawachukua kutoka kwa al-Farabri watu 70,000 kupokea hadithi ama sahihi ya al-Imam al-Bukhari mpaka kuja kutufikia leo.
Hivi tulivyoishi
Kwa hivyo kwa ufupi, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallama iliandikwa kutoka wakati wa zama ambazo kwamba yeye mwenyewe akiwa hai, na baada yake tabiina na tabi'i tabiina mpaka kuja kina al-Imam al-Bukhari, mpaka kuja kupatikana vitabu 250 vilivyoandikwa katika sunna.
imefanyiwa kazi tangu karne.
Vitabu hatusemi mijeledi.
Ndio, ndio.
Unaweza kupata kitabu kimoja kina mijeledi 10.
Mijadala zaidi ya 10.
Tunazungumzia vitabu inwani.
250. Naam, kuna vile ambavyo kwamba havikutufikia, lakini kuna takriban vitabu 200 vimechapishwa ziko.
Naam.
Leo utakuja katika sihah, kuna sahihi ya Bukhari, sahihi Muslim, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban.
Muslim.
Utakuja katika masanid, kuna Musnad ya Imam Ahmad ibn Hanbal, kuna Musnad Shashi, Musnad Shami, sijui Musnad Abi Hanifa. Utakuja katika maajim, kuna Al-Mu'jam Al-Kabir, Al-Awsat, Al-Saghir za Imam At-Tabarani.
Ndio.
Utakuja katika sunan, kuna Sunan Ibn Majah ya Nasai. Utakuja katika tabaqat, kwa mfano tabaqat za Ibn Saad. Utakuja katika kwa mfano musannafat, kuna musannaf Ibn Abi Shayba, kuna musannaf ya Abd al-Razzaq. Utakuja katika mustakhrajat, mustadrakat, yani kutub, vitabu havina idadi vimetungwa katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vitabu vingi. Katika ilmu alhadith.
Ni kazi ya kimaajabu ambayo kwamba imefanywa na maulama.